Na hata katika sahaba yuko sahaba wa pekee jina lake anaitwa Abdullah ibn Zubair au Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair ana mambo mengi makubwa. Aliwahi kunywa damu ya Mtume. Bwana Mtume alifanya ihtijam siku moja, kupiga chuku, kisha ile glasi akampa damu iliyokuwa imehifadhiwa pale, akamwambia kaimwage sehemu ambayo hatoona mtu. Abdullah ibn Zubair akaipiga, akaangalia haonekani na mtu, akaipa. Kisha akarudi zake ndani, mdomoni kana athari ya damu. Kaingia Salman al-Farisi, kawa anaodisha kwa Mtume. Mtume akamuuliza, umeitupa wapi damu? Anasema laqad ramaituha fi makanin la yara ahad, nimeitupa mahali ambapo hakuna mtu ataiona abada. Abdullah ibn Zubair. Salman al-Farisi akamtizama mdomoni, akamwambia Rasulullah, huyu ameinywa damu huyu, hiyo sehemu alikuwa watu hawaioni, maanake tumboni kwake nani ataiona? Mtume akasema umeinywa damu yangu? Akamwambia naam. Akamwambia wailul lak wa wailul linnasi, ole wako, yani anaambia utakuja kuudhiwa na watu, na ole wao kwa watu, yani watu watakuja kupata tabu sana wakitaka kushindana na wewe, yani watu hawatokuweza na wewe utakuja kupata mitihani kwa sababu umeshakunywa sehemu ya damu yangu, utapata mitihani. Abdullah ibn Zubair kweli alipata mitihani na ni mmoja katika watu waliouawa vibaya. Kauawa na kina Hajjaj ibn Yusuf, akatundikwa, kakaa mwili wake juu katika kigogo kwa muda wa zaidi ya siku 3. Sasa Abdullah ibn Zubair mama yake alikuwa anaitwa nani? Asma binti Abi Bakr. Na Asma binti Abi Bakri na Bibi Aisha ni mtu na dadake, Aisha binti Abi Bakr. Sasa Abdullah ibn Zubair katika mambo yake matukufu, kwanza historia yetu ya Kiislamu leo ni mwaka 1433. Angekuwa hai Abdullah ibn Zubair alikuwa na umri huo, angekuwa na umri wa mwaka 1433, kwa sababu siku alohama Mtume ndo siku alozaliwa Abdullah ibn Zubair wakati wa Hijra. Alafu yeye Abdullah ibn Zubair alikuwa sahaba, na baba yake alikuwa sahaba, na mama yake alikuwa sahabi, na babu yake alikuwa sahabi, na baba wa babu yake alikuwa sahaba. Yani Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam si tunamjua? Zubair ibn al-Awwam alikuwa sahaba wa Mtume. Sasa Abdullah ni sahaba na Zubair ibn al-Awwam ni sahaba. Mama yake ni Asma binti Abi Bakr. Asma binti Abi Bakr alikuwa sahabia. Babu yake kwa upande wa mama yake alikuwa Abu Bakr ni Siddiq, alikuwa ni sahaba tena mkubwa wa bwana Mtume. Baba yake Abu Bakr ni Siddiq alikuwa pia ni sahaba. Baba yake Abu Bakr Siddiq, Abu Quhafa huyo mwenyewe, mtakumbuka kisa cha kuja kwa Mtume akawa nywele zake ni nyeupe, maana kishakuwa mzee, akamwambia mbadilisheni rangi, akaenda akatiwa rangi nyekundu ya hina, kabadilishwa wakati aliposilimu babake Abu Bakr. Na hapa ndipo sunna kutia nywele rangi nyekundu, sio rangi nyeusi kalkiti, rangi zile za hina na nini. Hata ndevu utakuta kuna baadhi ya watu wana ndevu zina hina kama shekhe yule pale, basi ni sunna. Naam. Basi angalia katika adhama ya Abdullah ibn Zubair, yeye sahaba, baba yake Zubair ibn al-Awwam sahaba, mama yake Asma binti Abi Bakri sahabia, babu yake Abu Bakr ni Siddiq sahaba, baba wa baba yake ambaye ni babake Abu Bakri Abu Quhafa alikuwa sahaba, bibi yake kwa upande huu mwingine Safia ambaye ni khalati ni ammati yake Mtume, Sayyida Safia binti Abdul Muttalib. Upande huu mwingine sasa kina Zubair ibn al-Awwam pia alikuwa ni sahabia. Fadla hii haiwezi kukusanyika kwa watu, inakuwa watu wachache wachache katika dunia. Kwa hiyo Sayyidina Yusuf alikuwa ni nabi, baba yake Yaqub ni nabi, na babu yake Ishaq ni nabi, na baba babu yake Ibrahim ni nabi. Ndo Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim.